Siku ya leo pia tunaadhimisha miaka 100 ya jengo hili la kathedrali ambalo lilijengwa na wamisionari wetu wa zamani. Aliyejenga jengo hili anaitwa Alexander Leroy, akiwa mmoja wa misionari wa Holy Ghost Fathers kutoka Ufaransa. Waliweza kuunganika na wenzake na kujenga kanisa lililo sasa miaka 100. Umaarufu wake na umaridadi wake likawa ni kanisa la kwanza la Kikristu nchini Kenya. Kupitia wamisionari waliokuja na bahari, waliingia humu na baadaye wakaenda bara kuelekea Moshi, kuelekea Nairobi, na makanisa mengine yakafunguliwa huko wakati huo wa zamani. Katika miaka hiyo ya zamani, mnakumbuka, haikuwa rahisi kutembea, hakukuwa SGR, kulikuwa ni kutembea na miguu na watu kwenda kwa njia ngumu. Hakukuwa na ndege ya Nairobi Mombasa, kulikuwa na meli inayotoka popote pale inakuja hapa. So leo tunaadhimisha miaka hiyo 100, na tunapoadhimisha pia twasherehekea na kufurahia kazi nzuri na kazi ya wamishonari kuleta elimu, kuleta dini na hapo watu kumjua Kristu. Kwa hivyo leo tumeweka misingi kanisa kijumba kidogo tunakiita Centenary House ambayo itakuwa ni mfano wa mwamko mpya. Kwa mwaka mzima tutasherehekea miaka hii 100, na sisi tunataka tuwe mitume wa leo tunaotumwa na Yesu katika sehemu mbalimbali tunamoishi, kwenye familia yako, kazini na popote tulipo. Nina wageni wawili muhimu kati yangu, watatu kwa kweli, maaskofu wakuu. Kwanza moja ni kardinali wetu John Njue aliyekuwa ni askofu, sasa ni askofu mstaafu wa Nairobi, lakini bado ndiye kardinali wetu Kenya nzima. Kuna mwakilishi wa Papa Mtakatifu Francis ambaye tunamuita Hubertus Maria van Wengen. Yeye ni kama balozi wa kanisa na papa upapa katika nchi ya Kenya na South Sudan. Kadhalika kuna askofu wetu ambaye ni mwenzetu aliyekuwa Vicar General wetu anaitwa Lago, Wilbert Lago, ambaye sasa ni askofu wa Malindi. Malindi na Mombasa na pia Garissa tuko metropolitani moja. Leo tutakumbuka wale pia waliokuwa maparoko wa kanisa hili. Maparoko ni wengi, tulihesabu wakafika karibu 30 hivi. Wa mwisho kutangulia tuliye naye ni Father Korea, yuko miongoni mwetu hapo nyuma. Yeye ni kigogo wa historia na alitueleza mengi na mamishonari, akiwa ni kama padi watatu wa kupata upadirisho kama padi wa jimbo Katoliki la Mombasa. Wakati huo askofu wa kwanza akiwa ni Butler ambaye alikuwa ni mumisionari Holy Ghost Fathers, akafatiwa na Kirima, Askofu Kirima mkuu baadaye akafatiwa na Njenga askofu mkuu, akafatiwa na Emmanuel aliyekuwa ni msaidizi, Bishop Emmanuel aliyekuwa wa kutoka Malindi akishikilia, nami nikafuatia baada ya Askofu Lele ambao ni askofu wa tano katika jimbo hili Katoliki la Mombasa. Kwa hivyo hata mimi nasherehekea miaka 8 tangu niwe askofu wa jimbo hili Katoliki, na tukiandamana na mapadi parokia 61 wakati huu, mapadi ni kama 101 ambao ni wazalendo wa Kenya, wa Diocesan priests, na wale wa misionari tulionao tunaofanya kazi nao ni 58, tukiwa na mashule mengi, hospitali nyingi zikishirikiana na masista na watu wa kawaida mbalimbali. Kwa hivyo leo tunasherehekea uwepo wa imani, hasa jengo hili la kanisa. Nyumba ilijengwa kwanza 123 years ago. Hii ndio ilifuatilizia 100 years ago. Kwa hivyo ni shukrani kwa miaka hii centenary golden, ni centenary celebration ambayo ni kufurahia mavuno wa jengo hili. Asanteni, hatuchoki kukumbuka sababu za kanisa kuweko ni kuleta watu pamoja, wafanye kazi kwa amani, waweze kusukumana na hata wanasiasa kuleta maendeleo kati ya watu na kuwafunza maadili yanayojenga imani na matumaini kati ya watu.